Mamia ya wakaazi kutoka eneo la Ramba huko Rarieda, Siaya wamefanya maandamano kulalamikia mauaji ya watu wanne na kujeruhiwa kwa wengine kadhaa kutokana na shughuli za uchimbaji dhahabu katika mojawapo ya machimbo. Baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao zimedai kuathirika na matukio hayo huku kilio chao kikipuuzwa. Wakazi hao walisema walifanya maandamano nje ya mahakama ya Siaya kudai kuwa licha ya mahakama kusimamisha shughuli za uchimbaji kwenye migodi hiyo, bado shughuli hizo zinaendelea.
Niliwapata maofisa wa hiyo watu wa China, director na wafasi wake ambayo ni watatu. Waliniambia ati bibi yangu tayari amekufia kwa mkononi ya daktari. Nikifanya uchunguzi nikakuta kuna huyu mama aliuawa huko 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 kwa kambi ya China.
Watu wa China waliua bwana yangu, walishikana na mashemeji yangu wawili, wakaua bwana yangu wakanifukuza na watoto. Kwa saa hii niko tu ndori, nimeishi na watoto. Sasa nataka wa China watoke, wawache hiyo shamba na mashemeji yangu.
Wananyakua mali yetu, dhahabu wanapeleka Kitigu huko Vihiga, ndio wanaenda kuosha huko. Sisi kama wakaji wa Ramba tunahangaika, hatuna namna, hatuna usaidizi wote. Sasa sisi tulileta court, tulikuja na report hapo nini, tulileta kesi hapa kotini, wakapewa stop order. Mpaka sasa hivi bado wanaendelea na kazi, hawaja stop.
Kitu naweza ambia kuhusu hii kesi ni bado iko kotini, lakini kwa sasa wale Chinese wamekatazwa kuendelea na hiyo maneno ya mining ambayo wamekuwa wakifanya bila license huku Siaya, mahali inaitwa Rarieda.